Atlanta Africa Show na John Pazia.
Uko salama kabisa.
Yesu mbabe.
Yesu ni mbabe.
Eti Yesu mbabe, nimependa hiyo Yesu mbabe kweli. Yesu ni mbabe.
Nilikutaka moja, kuna jamaa mmoja anasema Yesu mzito.
Abebeki.
Yani Yesu mzito sana.
Yeah.
Tuko na BOAZ DUNKEN kutoka Rock City Mwanza. Kisa hivi Boaz bana, unaweza ukamtafuta Mwanza usimpate, ila ukuta yuko mahali mara Mombasa, mara Dar es Nairobi, sijui Kigali, sijui wapi, but God is good, right?
Nairobi,
Ya, utukufu kwa Yesu.
Wimbo ambao tumetoka kuusikiliza unasema Yesu, nakupenda Yesu.
Ninakupenda.
Ni wimbo wako kama miaka zaidi ya mitano, eh?
Yesu alileta miaka 5,
Yeah. Miaka 5, 6 sasa.
6.
Okay? Huu ni wimbo ambao nadhani watu wengi pia tulikufahamia hapo.
Ya, ulianza kufungua njia.
Wakati unachora unapata hii mistari, nakumbuka umeshare na sisi mara kadhaa, lakini nataka kujua uliona hapa ulipo leo kupitia mlango huu wa wimbo wa Ninakupenda Yesu.
Kwa kweli hapana. Nakusema ni neema ya Bwana tu. Neema ya Bwana tu nimeona ni Mungu tu namna ya kunibeba, lakini sikutegemea. Ya, sikutegemea. Ndio maana hata kuna nyimbo nyingine nasema unainua wasiotegemewa.
Yeah.
Ya, sikutegemea kwamba Mungu ataweka wimbo ukae uwe na uabudiwe na watu wengi. Mungu aabudiwe na watu wengi kupitia wimbo huu. Kwa I didn't, sikutegemea.
Yeah.
So nampa utukufu Bwana sana. Yeah.
Safi sana. Ukiwa na swali kwa BOAZ DUNKEN leo utauliza kupitia namba yetu ya simu ya 0786636677. Manka ameandaa swali lake kwako.
Ndio. Karibu sana.
Kwanza nimeshangaa sauti yake ndogo sana. Sijui kwamba amefanya mazoezi mengi kwa ajili ya tukio la kesho kutwa, wakati wa Mungu au sijui nini, lakini mimi nataka nifahamu tu ni kwa nini aliamua kuja na staili yake hii ya kuabudu tofauti na watu wengine wanavyoimba, tunaona wanakuwa na aina nyingine, lakini yeye amebezi hapo na amepata pia wasikilizaji au mashabiki sana wengi ambao wanapenda aina hiyo ya uimbaji wako.
Actually ni wito. Mungu akikuita, na nimeitwa na Bwana na sikuwa wa hivyo. Nilikuwa mtu wa mwimbaji ya nyimbo za majaribu. Na nilikuwa nazipenda za kutia moyo.
Majaribu kwa maana gani? Nyimbo za kutia moyo.
Nilikuwa nazipenda sana. Yaani kwa sababu nilijua kwamba nikiimba vile, kuna wimbo Mungu alinipa wakati niko form 6. Wakati niko form 6 wimbo alinipa akasema, usiwe mbali Yesu, niangalie kwa jicho la huruma, usiwe mbali. Yaani hizo ndio nyimbo nikajua hapa nikiimba na mtachi Yesu sana.
Oh.
Zilikuwa sio vertical.
Ulikuwa unajua kwamba ukiimba nyimbo hizo
Zilikuwa sio vertical, zilikuwa ni horizontal. So yani unajua kuna vertical, kuna horizontal. Na kila mtu amepewa kutokana na Mungu.
Yeah.
Mungu. Na sasa baadaye nilipoingia chuo Mungu ndo akanibadilisha kabisa. Kasema sasa nilikuwa natamani sana kumgusa Mungu. Na nikumbuka form 6 nilikuwa nafunga afu napenda kutembea kwa mguu kuliko kupanda daladala. Ili niwe na njia niwe naimba, lakini mazingira yaliyonizunguka, mazingira yana affect sana.
Yeah.
Mazingira yaliyonizunguka yalikuwa hawaabudu. Ile kanisa letu lilikuwa sio kanisa la kuabudu sana. Kwa hiyo mazingira yaliniweka hivyo. Lakini baada ya kuingia chuo nikapata sasa watu wakanielekeza. Na mimi Mungu akanionyesha njia, this is the right way now.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuanza kuimba umeanzia ukiwa chuo?
Kwanza kuimba mwenyewe nimeanzia chuo. Yeah. Ila nilikuwa napenda kuimba, sikutaka kuimba mwenyewe kusimama kama mimi. Sikupenda. Kwa sababu ya mambo mengi ambayo watumishi wa Mungu wanapitia. Sikupenda. Nikasema mimi nitasimama na kwaya. Niliipenda sana kwaya yangu. Lakini nilipokuwa chuo kwaya wakachagua mwalimu. Walipochagua mwalimu nikasema Mungu nataka niimbe mwenyewe. Kama unataka niimbe mwenyewe, wachague mwalimu mwingine. Kwaya wakachagua kula zote wakanipa. Mchungaji akaja akasema sasa huyu yuko chuo, nichagueni mwalimu mwingine. Alafu akirudi sasa Mungu ndo akaniapa. Akasema sasa nataka unitumikie.
Usimame mwenyewe. Hapo nilikuwa nimeanza kuimba na kinanda mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Ndio.
That's nice.
Yeah.
2023 umekuwa ni mwaka wa aina gani kwako?
2023 umekuwa mwaka wa ubize sana. Hasa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ya. Kwa sijatulia. Yeah. Sijatulia, huwa natuliaga at least mwezi wa pili natuliaga wote. Lakini mwaka huu sikutulia kabisa.
Au kujipa muda wa kupumzika? Au kupumzika ndo unakuwa ukisafari ndo unapumzika.
Sema uzuri wake wengine wanatupokea vizuri, unajua. Ukipokelewa vizuri unashangaa unakaa unapumzika, unakaa hoteli nzuri.
Unapumzika.
Okay.
Wanakuwa wanatupokea vizuri. Sema kuna mazingira unakuta. Sasa
Bwana
unajaribu kupokelewa. Lakini zote zinaenda.
Yes.
Kwa hiyo unakuta hujapumzika. Kwa hiyo unakuta umepumzika hoteli siku nzima. Umepumzika. Kwa sababu kupumzika ni nini?
Yeah.
Niulize kwamba Pazia, wewe kila siku unakuja kazini hapo unapumzika. Mimi ndo kazi yangu. Mimi maisha ni huduma.
Yeah.
Maisha ni Yesu. Shakufa, anaishi Yesu.
Ushakufa, anaishi Yesu.
Hilo ni somo lingine.
Hilo ni somo lingine linahitaji masaa mangapi?
Masaa mengi.
Sasa Boaz, nataka utuambie katika safari yako ya kihuduma hapa Tanzania na nje ya Tanzania, ni tukio gani ambalo limewahi kukutokea ukiwa kwenye huduma, aidha madhabahuni ama katika tu safari ama mazingira fulani ambalo haujalisahau na lilikuwa tukio la tofauti sana?
Tukio tu la kawaida lililoniumiza au
Yes, yeah. Yeah, inawezekana limekuumiza ama lilikushangaza kidogo.
matukio. Mungu amekuwa wa kushangaza sana kwenye maisha yangu. Yaani niseme amekuwa wa kushangaza sana kwa namna gani kwamba sometime nimejikuta kabla sijasimama sijaizoelea madhabahu. I've never used it to altar. Altar imekuwa kila siku madhabahu imekuwa mpya kwangu. Kwa hiyo unakuta natetemeka, how I'm going, ninaenda namna gani naenda kuimba. Na huwaga nikisimama sijuagi wimbo gani naenda kuanza. Kwa hiyo hawa ma MD wakiniambia sijui Boaz unaanza na wimbo gani, nawaambia subiri. Nikisimama pale, nikishika tu gitaa, Roho wa Mungu ataniambia pale pale, sasa anza na toba, anza na nini. Sasa vitu vingi nimeanza, nimeona saizi kipindi hiki Mungu amenitumia sana kwenye healing. Watu wengi wamepona.
Uponyaji.
Watu wengi wamekuwa wamefunguliwa sana. Nilikuwa nashuhudiwa tu hiyo, nilikuwa nashuhudiwa sana na watu wa kwenye wanaosikiliza nyimbo ambazo Mungu ameleta. Bali actually sio nyimbo zangu, ndio maana nasema Mungu ameleta, ni za kwake.
Yeah.
So nilikuwa na watu wanaosikiliza walikuwa wananipa ushuhuda jinsi wanavyopona magonjwa lakini sasa nimeanza kuona live kwenye ibada ambazo Mungu amenipa neema ya kusema, wengi walikuwa wanapona sana.
Okay.
Yeah.
Imekuwaje albamu yako ya Penueli kutolewa kwenye hizi digital platforms?
Albamu ile ya Penueli, najua yule ambaye anasimamia hizo platform alizembea kidogo hasa kwenye kuangalia updates. Kwa sababu albamu kumbe inatakiwa iwe size wameweka limit hiyo na dakika na iwe na masaa 3 mwisho. Sasa sisi nyimbo 21 tuliweka kwenye albamu moja na dakika masaa 5. Alafu angalia nyimbo za Yesu hizi. Mmoja una dakika 20, mmoja una dakika 15, mmoja dakika ngapi? Sasa kwa hiyo ndio sasa wakashusha.
Wakazishusha.
Kwa hiyo lakini tumeskata Penueli 1 na Penueli 2. Ndio tunapandisha sasa, ndio tunafanya.
Okay.
Kwa watu watazipata. Watu wamesikitika sana, unaona kila siku napigiwa simu. Tuna nini shida, nini shida. Kwa hiyo mpaka siku ile naandika, imekuwa siku ya 5, itabidi niandike sasa niwaambie watu kwamba iko hivyo ya.
Okay. Safari za kimataifa zimekufunza nini?
Zimenifunza mambo mengi sana kwamba Mungu kwanza yuko popote pale. Hayuko Tanzania tu, yuko everywhere. Alafu nimebadilishwa mindset kufikiria kuhusu ufalme wa Mungu, na nilipoenda nje ya Afrika nikabadilishwa mindset jinsi tunavyowachukulia kule sisi wa huku. Ya kule unaweza kukuta kama unachukulia makanisa ni makubwa yote. Kumbe kuna makanisa mengine yana watu 5.
Bwana, Boaz.
Kuna makanisa mengine yana watu 20
Eh?
na wanasali. Kwa hiyo sisi tunaweza kujidharau, kumbe nao wanatuheshimu sana.
Yeah. Na nimeka kuto kujidharau, hicho ni kitu cha muhimu nimegundua. Mimi makanisa mengine yani kwa sababu afu nimegundua kule wako busy sana. Watu kuja kanisani ni nadra. Makanisa machache sana ambayo unakuta watu wana watu 5,000 10,000 wanakuja wote kanisani. Machache sana.
Okay. That's nice.
Alafu kwa Kenya nimejifunza userious hasa kwenye kazi ya Mungu. Kwa Kenya nimejifunza, kwa mfano Kenya, nimeenda Kenya. Kenya nimejifunza userious wa kazi ya Mungu. Wako hivi. Alafu makanisa makubwa. Juzi nimetoka Mombasa, amejenga kanisa la watu 30,000. Mpaka nikasema, hey, jamani, afu ni mzee. Jenga hilo kanisa. Nikasema du, kwa Tanzania sijui lipo, sikumbuki.
Uhuru hiyo sasa. Uwanja wa Uhuru.
Uwanja wa Uhuru kabisa.
Yeah, watu 30,000 amejenga.
Ni wengi sana.
Nimeenda Nakuru tena amejenga kanisa la watu 10,000 na nikasema du, Mungu akitupa neema.
Na yani hao watu wanakuja
Siku ile kwa mfano kule Nakuru watu walikuja. Ja, floor tatu tata tata.
Nice, eh?
Anajaa.
na wanakuwa na ibada ngapi?
Wanakuwa na ni ibada moja. Just one, yeah.
Ibada moja.
Ibada moja. Na wengi wamejenga. Kwa mfano hiyo Lema Fest watu walikuja kama zaidi ya laki. Yeah.
Yeah.
Ambao Tanzania. Kwa lakini what I believe, nachoamini revival inakuja.
Yeah. Kwa nyumbani hapa.
Nyumbani revival inakuja kubwa sana. Kubwa sana. Nienda Kongo watu zaidi kulikuwa kwenye mkutano wa nje. Huku siku hizi mikutano ya nje watu hawahudhurii sana. Lakini Kongo tulienda kwenye mkutano wa nje. Yaani watu wanakanyagana.
Kila mtu anataka.
Yaani zaidi ya watu 200,000 sijui 300,000 wamekusanyika pale. Kasema du. Sasa kule kile wimbo anataka wabadilishe iwe sebene.
Ndio.
Yani uongezeke uongezeke Yesu. Anataka waimbe sebene. Lakini pia wanaabudu na kulia machozi lakini sebene. Nikasema jamani.
Ilikushangaza hiyo kidogo.
Haleluya.
Mimi nataka kufahamu ni kitu gani ambacho umesema Kenya ni wanakuwa na watu wengi sana na watu wote hao wanafika ibadani kwa wakati mmoja. Ukikompea Tanzania na Kenya, unafikiri sisi kwenye makanisa yetu ni kitu gani tuna laki ambacho wenzetu wanacho na wanafanikiwa kupata watu wengi kwenye ibada zao?
I don't know, sisi sijui amani imetuzidi sana mpaka tunajisahau. Yani but ni wave ya revival. I mean ni wave ya revival ambayo inakuja mpaka kwetu. Wale nilienda ibada ya mchana, unajua inaitwa nini?
Lunch hour.
Lunch hour.
Kibao.
Walijaa watu zaidi ya 4,000. Lunch ya Nakuru. Nakuru sio Nairobi, Nakuru. Zaidi ya 4,000. Nilienda kuimba, walinialika kuimba. Mimi nikasema lunch hour watakuwa watu 40, 50.
Wachache, 40.
Ndugu yangu. Nikasema anyway, inahamishwa revival. Tunaamini Mungu, akimuona watu Mungu kwa namna ya uhalisia, wengi watamkimbilia.
Yeah.
Wakimuona kwa namna ya uhalisia, wengi watamkimbilia. Watu wengi wanajua miujiza ni nadharia. Nataka nikwambie kuna wakati nyakati zinakuja sasa hivi watu wengi watakuwa wanafufuka sana. Hospitali nakwambia Muhimbili itakosa wateja. Watu wengi watapona mno.
Okay.
Wakansa wengi watapona. Tunamwamini Yesu. Revival is coming.
Atafanya.
Revival is coming. Yeah.
That's nice.
Yeah.
Una address vipi swala la depression ama swala la tatizo la afya akili? Hichi kitu kimekuwa kinazungumzwa sana na kinazungumzwa sasa hivi sana kwenye mitandao, kwenye media, mpaka makanisani. Sasa swala la afya ya akili linazungumzwa ama msongo wa mawazo. Boaz, wewe umepata nafasi ya kukutana na watu mbalimbali, ama tuambie kama ushakutana na hiyo changamoto na uliweza kuiovercome vipi
Mimi kama mimi.
na unalichukuliaje hili swala?
Mimi kama mimi kuwa na msongo wa mawazo. Mawazo mwanadamu yote anakuwa nayo. Na kuwaza, kufikiri kila mtu anakuwa nayo. Lakini how to overcome is different. Kwa sababu kwa mimi niliyemwamini Yesu Kristo, sawa, maisha nayawaza.
Sometimes ume expect kupata hela fulani, umejikuta hujapata, alafu kuna kitu fulani watu wanakudai.
Yeah.
Hayo hapo tunapitia yote. Na huwezi ukaanza kuombaomba, unajua ni status ya mtumishi. Unaona?
Yeah.
Huwezi kuanza kuombaomba kwa kila mtu. Kwa hiyo unajikuta unawaza. Lakini tuliye naye mkubwa ni Yesu. Mara nyingi mimi nikiwa nikipata mawazo, kile ninachokimbilia kikubwa ni kwenye maombi. Prayer. Prayer imekuwa msaada kwangu. You know prayer. Prayer maana yake kwamba mimi siwezi, wewe Mungu unaweza.
Irudie tena hii. Maombi maana yake?
Kwa maana nyingine, maana yake mimi siwezi, wewe Mungu unaweza. Alafu na kama Mungu anaweza mambo yote, through prayer everything inawezekana.
Yeah.
So kama Mungu anaweza mambo yote. Sasa nimekuwa naomba, kwenye maombi kumekuwa na solution sana. Alafu kitu cha pili, kuna mtumishi mmoja alihubiri alisemaga kuomba kwa kunena kwa lugha kunaondoa hata nini pressure. Kunaondoa kwa sababu unakuwa wewe
sio wewe.
Sio wewe.
sio wewe tena. So anachukua ile level yako. Alafu Roho Mtakatifu amekuwa msaada sana. Amekuwa msaada. Hasa pia kwenye live recording tunazofanya hizi zinakuwa sio nyepesi. Sio nyepesi hata kidogo. Zinahitaji hela nyingi na zinahitaji imani kubwa na aggressiveness.
Yeah.
Yeah, from God.
That's good.
Yeah.
Kaka Boaz, tusaidie hapo kitu kwenye huduma hasa. Kuna namna ambayo umesema huwa unamshirikisha, unamwambia Roho Mtakatifu akuongoze unapopanda kwenye madhabahu, kwa sababu hata ma MDs wenyewe wanaambia subiri mpaka Roho Mtakatifu mwenyewe aseme. Maandalizi ya ile ibada, lakini from the basic, Boaz alilelewaje kwenye mazingira hayo ya kumjua Mungu, kumtafuta Mungu, au ilikuja Mungu akasema ni wakati sasa wa Boaz kunitafuta kwa sababu Boaz nimekuita kwa mtumishi wangu?
Nitoe historia moja. Kipindi wakati tunaanza utumishi, nilikuwa naomba tu Jumamosi usiku. Tena nikakaa muda mrefu na Bwana. Jumapili ili kuwe na nguvu ya Mungu. Baadaye nikashangaa nikikaa muda mrefu Jumamosi, Jumapili nguvu sioni. Baadaye Mungu akaniambia, Boaz, mimi nataka uhusiano wako wa kila siku, sio Jumamosi tu. Yaani wewe kazi yako ni kutafuta Jumamosi ili Jumapili nionekane. Sasa Mungu anachotaka ni uhusiano. What God needs is a relationship. Na relationship ni popote. Nikiwa natembea na uhusiano na yeye, naongea Roho Mtakatifu, naongea naye. Ila kuna wakati wa kutenga muda ambao nazima simu. Nazima, namwambia mke wangu sasa siongei, naomba niwe busy, au natoka naenda chumba kingine ambacho hicho nakaa na Baba, hapo nitaongea naye. Lakini sio kwa sababu ya huduma. Nitaongea naye kwa sababu ni baba yangu, ndio ameniajiri, ndio maisha yangu, ndio Mungu wangu. Just talk. Sasa hapo itajitegemeana, ni neema ya Mungu ya kuchukua. Sometimes sio maombi, unashangaa. Biblia inasema maombi sometimes unaweza kuchukua saa moja, lakini masaa moja ni maombi naona kama vile madogo. Ni maombi madogo sana. Kwa kama unataka ukae na mahusiano na Mungu, ongeza neema ya kuomba. Na ng'ang'ania, Mungu ni wa kung'ang'aniwa. Yaani sio magoti yako yameuma unasema mtumishi mmoja nimetoka wakati nimeenda Amerika, akanihadisia akasema kuna mtumishi alikuwa anakaa kwenye magoti masaa 14. Nikaanza kupractice na mimi nikasema Mungu nisaidie.
Masaa 14.
Nipe hata masaa mangapi tu. Nikitaka kuchoka namwambia Roho Mtakatifu, no, I don't move. Please help me. I want to sit with you. Nataka nikae na wewe. Na Mungu alikuwa ananitia nguvu. Unajua Roho Mtakatifu ni wa karibu mno. Anakubeba pale penye udhaifu. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Kwa hiyo ni kumng'ang'ania. Usiruhusu mwili kusumbue. Kaza, na ndio revival itakuja. Udhaifu wetu wote tuuondoe. Na mimi natamani sana nimguse Mungu. Mungu anisaidie. Na watu wanaonisikiza kwenye redio waniombee, Mungu anisaidie. Amina. Na wewe Mungu akusaidie unayenisikia.
Amen. Kuna baadhi ya mabinti ambao hawapendi kuolewa na watumishi vijana ambao ni watumishi.
Sisi vijana.
Yes. Vijana, wachungaji, waimbaji na kadhalika, kwa sababu wanasema kwamba ninyi watumishi hampati muda wa kufurahi zaidi na wenza wenu, kwa maana siku moja labda umetoka nayo unampeleka tu Zanzibar, mnafurahi tu maisha, ama ukirudi wewe unabadilisha begi la nguo, pap, umetoka hapo unaenda Bukavu, umetoka hapo yani hamna ule muda wa kupata wa kufurahi na nini. Imekuwa hivyo. Kwa hiyo wengi wanaona hii itakuwa si sawa, hii haijakaa sawa kabisa. Kwa nini akija anabadilisha tu nguo anaondoka, anabadilisha, anakwambia mkutano si wapi si na wapi, mara amekuja mtu ana mahitaji, unaenda umekuja umetoka na mizigo, umeweka tu pale nyanya na nini, mama chukua peleka ndani, naenda kumwombea mtu.
Anaondoka.
Wakati huo mama alikuwa anataka mkae mzungumze, mpige story, watoto na nini, maisha ile kwa watumishi. Ili unalichukuliaje? Ni kweli kwamba hampati muda wa kutulia?
Actually inaweza ikawa na ukweli. Ya, kwa kweli na ukweli.
Inaweza ikawa na ukweli. Kwa wale watoto tuliokuwa tunaongea nao hapa siku hiyo walikuwa wanasema ukweli kutoka moyoni.
Yeah, inaweza ikawa na ukweli kwa sababu kweli tuko busy. Sometimes tuko busy, lakini ashukuriwe Mungu. Mungu akikupa mke sahihi ambaye ni wa kwako sasa. Sasa kwa mfano juzi mke wangu alikuwa na birthday, sijui mliona.
Ndio.
Tuko Mombasa, mimi na huduma huko tuko naye. Mpaka nikaanza kuandika ningekupeleka at least hata wapi ukafurahia, lakini sasa maisha utumishi hauruhusu. Je, tuache roho za watu
Yeah. Tukasherekee birthday.
tukasherehekee birthday? Nakumbuka wakati naniita Mungu, sasa Baba, popote nitaenda. Wakati anakuita, ai, mwambia Mungu, popote nitaenda, yani nitafanya chochote, we niite tu.
Unasema popote.
Lakini sasa nikasherehekee birthday, niache roho za watu zinaangamia, au roho za watu zisimwabudu Bwana, kwa sababu ya mimi mke wangu amesherehekea, mke wangu mimi amekuwa, unajua ndoa, niseme kweli, ndoa kila mtu ana experience yake.
Okay.
Kila mtu ana experience. Hakuna mtu anaweza kawa very, very expert. Kuna principle watu wanafundishana, lakini expert Mungu ndio expert wa ndoa.
Hakuna.
Kwa kila mtu ana experience yake kwenye ndoa yake mwenyewe. Mimi mke niliyepata ananichukulia. Ananichukulia na nachukulia Mungu, na yeye ni mtumishi. Kwa hiyo anaujua utumishi mzuri. Ni mchungaji anaitwa Pastor Imani. Na ni mchungaji wa wadada wengi pia hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo anaujua utumishi, kwa hiyo ananichukulia na, lakini mara nyingi huwa nasafiri naye. Kwa hiyo inanirahisishia kuwa karibu naye. Yeah. Ila kusema kweli begi kuondoka. Hata hivi jana nimetoka Mombasa. Nimetoka Mombasa Jumatatu usiku, tumefika Mombasa, tumechukua mabegi tukabadilisha nguo. Jumatatu usiku tumefika, Jumanne tumezunguka zunguka kufanya vitu vigumu, vitu vingine. Leo Jumatano asubuhi tuko hapa.
Okay. Watu wanasema Boaz anashusha bonge moja la gorofa huko Mwanza. Sijui ni kweli?
Hey!
Boaz, tuambie bana. Unashusha hekalu Mwanza, jinsi Mungu alivyokubariki.
Hiyo imekuwa exclusive. Yaani ambayo yeye mwenyewe alikuwa hajaitegemea kwamba ataulizwa yote, lakini mambo ya gorofa hakujua kama ataulizwa.
Jamani.
Boaz ana
Naomba nisiseme chochote.
tutakuja kwenye uzinduzi.
Naomba nisiseme. Nimetulia kimya.
Tutulie.
Naomba mtulie kimya kwa kweli.
Yeye alijua ni kitu cha siri, kumbe sio kitu cha siri.
Naomba nisiseme chochote.
Kwa sasa hivi tuko kwenye hatua gani pale? Renta. Sawa sawa. Ijumaa hii Boaz Duncan umepata nafasi ya kuhudumu pale Mlimani City kwenye Wakati wa Mungu Season 2, so much more. Ongea na Watanzania.
Yeah. Niseme kweli kwamba watu wamtarajie Mungu. Tutamwabudu Mungu, tutaomba. Watu watapokea uponyaji. Watu watamuona Yesu. Na watu watahudumiwa na Bwana sana. Katika jina la Yesu. Kwa watu wengi waje, watu wengi wachukue ticket online au wapi ambako maelekezo watu wametoa, wachukue ticket na watu wamtarajie Mungu sana. Sana.
Ukisikia neno wakati wa Mungu, unapata ujumbe gani kwa msikilizaji?
It is a revival time. Yeah, basi.
Wakati wa uamsho.
Wakati wa uamsho. Unajua wakati wa Mungu una mambo mengi. Kuna mwingine wakati wa Mungu kupokea hitaji lake Mungu alilo nani. Kuna wengine kesho tutaombea watu wengi. Na kuna wengi ambao wana mahitaji, naamini Mungu atakutana na haja zao. Amen.
Amen. Alright. Mduma, tukumbushe tena watu wana lipia vipi, wanapata vipi ticket za Wakati wa Mungu ikiwa zimebaki siku mbili tu. By the way, pia maandalizi yakoje kama coordinator?
Tunamshukuru Mungu kwamba maandalizi yanaendelea vizuri na kama tunavyoona mtumishi wa Mungu BOAZ DUNKEN kutoka Mwanza na Mombasa yuko katika jiji la Dar es Salaam, yeye pamoja na mke wake amekuja na nyimbo za Yesu. Kwa hiyo tunamtarajia Mungu kwamba
Nyimbo za Yesu.
Sio zake.
Sio zake. Nyimbo za
Kwamba Mungu atafanya mambo makubwa na watu waendelee kujipatia tiketi zao
Yeah.
kupitia Nilipe app. Unaweza kujipatia tiketi yako kupitia Nilipe app kwa shilingi 100,000, lakini pia kwa meza ya watu 10 kwa shilingi 1,000,000 kama tulivyosema, na ndivyo ilivyo. Ni wakati ambao wewe Pazia unaweza kuwachukulia marafiki zako tiketi na kuwapigia tu simu kwamba tukutane Mlimani City.
Okay.
Tayari mimi nimeshanunua meza, no problem. Lakini pia jambo la msingi la kufahamu ni kwamba kila tiketi ni VIP na watu wote watapata huduma sawa. Kila mmoja atapata huduma sawa. Tutakuwa na huduma ya vinywaji, vinywaji baridi, vinywaji vizuri kabisa, juice, tutakuwa na soda, tutakuwa na maji, tutakuwa na chakula, tutakuwa na mchemsho, na vyote hivyo mtu anavipata kwa shilingi 100,000 tu.
Man, kama unaulizia mtori.
Mi naulizia barbecue.
Kwa hiyo tutakuwa na wakati mzuri wa kufurahi kwa kweli.
Foil zinakuwa zitakatiza muda fulani hivi.
Zinakatiza pale nyama. Kama kawaida.
Kabla tujaingia kwenye bubujiko.
Ila waimbaji hawatakula foili maana sauti zitakata.
Boss, unaikubali hiyo?
Tutakula nyama. Hata Mungu naye aliruhusu. Wale nyama.
Mungu aliruhusu.
Na tunamshukuru Mungu sana, na kila mmoja ambaye anaweza kununua ticket anaweza kuchagua kukaa na nani.
Okay.
Unaweza ukawa umesikia hapa mtumishi wa Mungu Boaz mke wake ni mchungaji, lakini mchungaji wa mabinti.
Mchungaji.
Kwa labda ungalipenda ndugu Pazia binti yako, samahani.
Ndio, mabinti zangu wako hapa.
Mabinti zake. Analea mabinti yeye.
Tuko hapa.
Waweze kuketi na mama Boaz pale wapate vitu viwili vitatu. Kwa hiyo worry not. Unaweza kuchagua nani uketi naye. Na tunayo listi ya waimbaji na watumishi wa Mungu ambao watahudumu siku hiyo.
Okay, come on.
Yuko kaka yetu BOAZ DUNKEN, yuko mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga, yuko Joel Lwaga, yuko Zoravo, yuko Bella Kombo, yupo mtumishi wa Mungu Patrick Kubuya, tulikuwa naye jana hapa kwenye kutoka Kivu ya Kaskazini, Goma, DRC Congo.
Toka Kongo.
Yeah.
Kwa hiyo tunaye Rehema Simfukwe na wengine wengi. Kwa hiyo watu wajiandae kupokea kutoka kwa Yesu, na Yesu atakuwepo kutuhudumia. Lakini pia utapata wakati mzuri wa kunetwork pamoja na marafiki wapya, na ni jambo zuri, ni jambo jema kukaa pamoja kwa umoja kumsifu na kumwabudu Mungu. Yeah.
Okay.
Dress code.
Ni kupendeza. Ni kupendeza na tuvae vizuri siku hiyo. Tupendeze, tububujike katika uwepo wa Bwana. Na hivi ninavyozungumza maandalizi yanaendelea pale Mlimani City. Unaweza msikilizaji ukapita pale kidogo ukaangalia hivi kweli hiyo tamasha linalosemwa Ijumaa lipo? Basi lipo. Kwa hiyo karibu sana, karibuni sana, karibuni sana. Ni kuanzia jioni ya saa 12 mpaka baadaye. Hautakuwa mkesha, around saa 5 saa 6 ibada hii nzuri itakuwa imeisha.
Mambo yameisha.
Kwa hiyo tuianze weekend yetu vizuri kwa ajili ya Wakati wa Mungu season 2, so much more.
Okay.
Yes.
That's nice.
Naam.
Boaz, booking za Januari zimeshaanza, right? Au mpaka Aprili pale?
Januari ya nyingi, lakini nani, acha nisiseme sana. Yesu
Amekupa hizo.
Yani
Yeah. Kwa watu ambao labda anakusikiliza na wangependa kukualika, maybe so kama wangependa kujua pia ratiba yako December to January.
Januari imejaa sana.
Okay.
Ya, imejaa kwa kweli. Imejaa na February pia imejaa. Kwa hiyo yani taanza kutoka February huwa natulia nyumbani kwa sababu tunakuwa na maombi kanisani kwetu.
Aha.
Ndio maana nasema imejaa. Yani sitamani nitoke.
Okay.
Ila Januari naweza nikatoka, tutaanza kufanya huduma kadhaa, lakini February, March, April kidogo nao imeshikashika, lakini kuna wiki chache zimebaki kwa utukufu wa Bwana.
Okay. Tukiwa tunamalizia hapa Boaz, nataka uombe na mtu ambaye amekusikiliza namna ambavyo Yesu amekuwa msaada kwenye maisha yako, na yeye ametamani, yani ametamani saa hii kwamba na mimi namtaka huyu Yesu ambaye Boaz amemzungumza, kwa sababu naona kama nahitaji badiliko, nataka kuwa mtu mpya, nataka kuanza tena maisha yangu.
Amen.
Hii Disemba hii nikivuka mwaka huu nivuke niwe mtu mpya. Na huyu mtu anahitaji msaada sasa hivi. Nataka uombe na huyu mtu.
Ya, inawezekana akawa mtu mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Nisome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema tena liko taifa gani kubwa lililo na mstari wa 7, mstari wa 7 sio wa 8. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo. Haya ni maneno ya Musa, alikuwa anawaambia wana Israeli. Nataka nikwambie Mungu wako yuko karibu sana na anakutamani kuliko wewe unavyomtamani. Hivyo nataka ninavyokuombea sasa, Mungu, amini kwamba Mungu yuko karibu. Amini Mungu yuko karibu. Nilikuwa natamani ubadilishe maisha yako. Kama ulikuwa na maisha ya dhambi, karibu kwa Yesu uokoke. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Sisi tumeokoka kuanzia tuko vijana wadogo, watoto wadogo, mpaka leo hajawahi tuacha. Na tunaamini katika uzee wetu hata tuacha. Naomba nikuombee. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Mungu nakutukuza kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Musa anasema liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu kama Mungu wetu tunavyomuita. Mungu, najua mpaka sasa unaitika. Ninavyomwombea huyu mtu ambaye ananisikiliza sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama kuna magonjwa yoyote, kisukari, ukimwi, alikata tamaa kwa sababu ya shida za dunia, katika jina la Yesu. Misiba yoyote, katika jina la Yesu nafungua kama mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kama Mungu kuna kitu kinamfuatilia, kuna ndoto mbaya, kuna hisia mbaya zinamfuatilia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaachilia neema ya Bwana katika maisha ya huyu mtu msikilizaji wangu ananisikiliza, katika jina la Yesu nimeomba, amen.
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 Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na asante sana kwa kufika.
Asante sana.
Makutano yetu itakuwa ni
Mlimani City.
Mlimani City.
Mlimani City.
Mlimani City Ijumaa hii.
Yes.
Kuanzia saa 11 mpaka baadaye.
Mpaka baadaye.
Mpaka saa 6.
Yeah.
Alright. Album zako, kuna wimbo mpya unakuja na Jim Kimtu, right?
Yeah.
Naitwa Mtakatifu, Wewe ni Mtakatifu. Ni wimbo wa ibada. Tumfurahie Bwana kwa utakatifu wake.
Amen.
Wewe ni Mtakatifu ni wimbo mpya. Tulirekodi Arusha. Tumefanyia kwenu. Arusha.
Sawa.
So
Hivi pazia kwao ni Arusha kweli.
tulifanyia kwa wajanja Arusha.
Kwa wajanja.
Kwa wajanja A-Town.
A-Town.
Kwa hiyo tunaamini Mungu atawahudumia watu wengi.
Yeah.
Nenda kwenye YouTube, kwenye platform zote, tutaachia kesho. Asante sana.
Manka, hivi unaweza kujua kwamba mimi nishaikuwa backup wa BOAZ DUNKEN?
Yeah, kabisa.
Inawezekana. So, mambo ya Mungu ni mengi.
Anaimba vizuri sana. Pazia anaimba vizuri sana.
Kitambo sana.
Si hata hapa uoga tunakuambia kwamba unaweza kwenda kurekodi na sisi back vocal tuko kwa ajili ya kukusaidia.
Sasa leo nitamwomba aniwekee mkono ili Yesu anayempa nyimbo yeye
Akupe na wewe.
Akupenda
anipe na mimi.
Upako wake basi naye Mungu
wewe.
Kabisa.
Sasa ogopa kushare kikombe kimoja.
Mimi ananiwekea mkono.
anapandikiza.
Neema yake hii.
Sasa mwenzio yeye Mungu ndo alimuita. Sasa umeitwa na Mungu.
Sasa mimi nimeitwa.
Usikute unaangalia upepo wa mwenzio unataka kutembea nao.
Mimi ninaomba tu hiyo neema.
Usitake kushare kombe moja na mtumishi. Kwa hiyo unataka neema ya Boaz itembee na wewe. Au iwe ya kwako.
Hujanielewa. Hujanielewa. Pale mchungaji si anaweza akamwekea mtu mkono, jamani mbarikiwe.
Ehe.
Sawa, tubariki.
Alafu Mungu anaenda. Kwa hiyo inawezekana sio leo, inawezekana hata miaka 10 mbele ama 20.
Sema labda akuombee kama hicho kitu kipo basi Mungu akiachilie.
Oh, hallelujah. Sasa hilo ndio neno, maana sio wewe uliye nena, ila ni Bwana aliyetaja.
Ni hapo sasa.
Hallelujah.
Thank you so much, man of God.
Amen. Asante sana.
Asante kwa kuwa na sisi leo.
Nashukuru.
Amen. Mimi naitwa John Pazia, napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, John Pazia.
Mimi naitwa Araf Mande Manuo Manka Kidoti, napatikana Instagram, Facebook, Twitter na TikTok kwa jina la Araf Mande Manuo.
Mimi ni Glens Kawiche, unapata kwenye Instagram kama Glens Kawiche.
Amen. Mduma, unaweza kutuma salamu kwa mke wako ukamwambia neno.
Mwalimu wa mahusiano huyo, si ndio?
Life coach.
Life coach.
Life coach wa mahusiano. Na kuna siku tutamuita hapa Jumanne kwenye mahusiano day aje atupe madini.
Baada ya tamasha, baada ya ibada kutakuwa na yeye.
Ana mwaka mmoja kwenye ndoa.
Sawa, ni an experience.
Aliyopitia ni mengi mpaka amekamilisha hilo.
Kumbuka wewe sio expert.
Si alikuwa mwalimu.
Mimi sio expert ni Yesu.
Ngoja nasema ni yes.
Nakumbuka ni jana au juzi ulisema aliwahi kuwa mwalimu wa mahusiano kabla hajaingia kwenye ndoa.
Yeah. Ndio.
Sasa kwa sababu yuko kwenye ndoa ana
Na alikuwa hayajui.
Na nilikuwa sijui.
experience, na alikuwa hajui.
Na kuwafundisha.
Sasa nilikuwa nafundisha nini? Aisee, salamu nyingi kwa wote wanaotusikiliza akiwemo mke wangu.
Amen.
Much love kwake.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ama unamshikilia?
Tushikilie.
Barikiwe sana my brother.
Asante sana.
Msikilizaji, tukutane kesho saa 8 hapa hapa kwenye Talanta Africa Show. Wimbo unaitwa Wewe ni Mchungaji Mwema, Intimacy with God, God is Real, kutoka kwa BOAZ DUNKEN.
Talanta Africa Show na John Pazia.